Karibu tena katika kipindi chako bora kabisa ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Langu jina Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa Grace Products Limited, ambapo kampuni hii inajishughulisha na utengenezaji wa vipodozi vya asili ambavyo vina uwezo mkubwa wa kusaidia ngozi yako isiweze kupatwa na maambukizi nyemelezi ya ngozi. Lakini inawezekana pia ngozi yako imeharibu kwa kutumia vipodozi vikali vyenye viambato sumu na hujui mbadala wake ni nini. Mbadala wake ni vipodozi vya Grace. Lakini sio lazima uwe na changamoto ya ngozi, ila unaweza tu ukatumia kuanzia mtoto, baba, mzee na mtu yoyote, na ngozi yako ikawa nzuri na ikawa na muonekano mzuri. Vinapatikana wapi? Katika maduka yote ya vipodozi, kwenye famasi zote, kwenye supermarkets zote. Usiache pia kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii. Andika tu Grace Vipodozi na utatupata hapo Instagram, Facebook, YouTube. Utajifunza vitu vingi sana kupitia katika mitandao yetu ya kijamii. Tupate break fupi.
Mafuta yako mengi duniani, Tanzania, unaona, lakini haya yana utofauti.
Umesikia? Huu ni wakati wako na wewe jaribu ili usimulie uzuri wa mafuta ya Grace Avocado ili kuepukana na magonjwa ya ngozi na kustawisha nywele zako. Chaguo ni moja tu, mafuta ya Grace Avocado Hair and Body Gardener. Hii ni 2 kwa 1, kwa kimombo tunasema 2 in 1.
Nywele zangu natumia hayo hayo, kwenye mwili wangu natumia hayo hayo.
Grace Avocado ni mafuta yaliyotengenezwa na mafuta ya asili kama nazi na parachichi. Oga, vaa, pendeza, lakini usisahau kulinda ngozi na kujali nywele yako kwa kupaka kila siku mafuta ya Grace Avocado Hair and Body Gardener. Jipatie bidhaa za Grace kwenye maduka yote nchini Tanzania.
Kwa ushauri zaidi au mawasiliano wapigie simu namba zifuatazo: 0782805777 na 0758999993.
Zoa is the way to go.
Tumerudi tena kipindi hewani, ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Asante sana Grace Products kwa kuwa na udhamini wa kipindi hiki, na ninaamini utakuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakapofikia tamati. Leo tupo na mgeni ambaye yeye anasema alitumia vipodozi na viliweza kufanya miujiza ya ajabu sana ambayo yeye mwenyewe hakutegemea. Atajieleza mwenyewe kinagaubaga ni namna gani vipi ambapo vipodozi hivi vimeweza kumsaidia katika ngozi yake. Lakini siko peke yangu, niko na yule wa ubani wangu wa pembeni yangu, sio mwingine bali ni mzee wa Neema, tukiwa pamoja katika kipindi hiki na cha Grace na Asili Yangu, tukidadavua mambo mbalimbali kuhusiana na hivi vipodozi vya Grace, lakini na mgeni pia atakuwa naye ana mengi ya kutueleza. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Ya, karibu my dear. Kwa majina, mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu alitamani kufahamu unaitwa nani na umetokea wapi.
Ndio. Mi naitwa Glory, natokea Kimara, hapa hapa Dar es Salaam.
Karibu sana Glory.
Na ni mdau mkubwa sana wa bidhaa zenu za Grace Products.
Asante sana Glory. Mzee wa Neema, hawajakuona siku nyingi.
Kwa leo tuko na mdau. Yaani leo tukiwa na mdau, mzee wa Neema anakuwa sio center of the topic. Mdau ndio anakuwa center of topic. Naitwa mzee wa Neema. Naitwa Caesar Masisi. Nipo katika leo kipindi cha Grace na Asili Yangu. Nimefurahi kuwepo hapa leo.
Asante sana, umesikia kabisa mzee wa Neema amefurahi kuwepo hapa, lakini tuko na Glory, si ndio Glory?
Ndio, ndio.
Glory bwana ametokea huko Kimara, alitupigia simu akazungumza na sisi mengi sana, lakini akasema hataki kuwa mchoyo, bali anatamani vile namna ambavyo vipodozi vimeweza kufanya katika ngozi yake. Akasema anatamani kuja kuwashirikisha watazamaji wa kipindi na Grace cha Grace na Asili Yangu. Basi tukapate kumsikia ni kwa nini au nianzie kwamba vipodozi hivi ulivifahamia wapi Glory?
Mimi naangalia sana Top Plus TV.
Okay.
Yes, na huko ndo matangazo yenu yanarushwa.
Uh-huh. Yeah.
Yes. Kwa hiyo huko ndo nilikovijulia huko.
Okay.
Na nimeangalia shuhuda nyingi sana watu wakipona kutumia mafuta, vipodozi vyote, umeona?
Mm. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo na mimi nikawa nauiwa kwamba lazima na mimi nitafute.
Okay.
Nijaribu kwa upande wangu, vitanifanyia nini?
Okay. Kwa hiyo baada ya kuona katika kipindi cha Grace na Asili Yangu na ukaona kwamba na wewe uthubutu uende ukanunue vipodozi uanze kuvitumia.
Grace. Yes, yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Kabla hujaanza kuvitumia vipodozi, kuna changamoto yoyote labda ulikuwa nayo?
Ndio. Mimi nimekuwa natokewa na pimples. Aha, chunusi ambazo haziishi, ambayo ilinipelekea kwenda pharmacy na kuuliza dawa gani nitumie.
Mhm. Mm.
Wakanipa tube niwe natumia. Nilivyotumia ile tube ikawa vizuri tu, lakini nikiacha vinaendelea.
Mhm.
Kwa hiyo nikasema nakuwaje mtumwa wa hii tube?
Mm.
Nitatumia mpaka lini?
Mm.
Umeona?
Mm.
Nimetumia. Ikafika kipindi hadi nikawa sasa nafanya maombi kwamba Mungu, mimi nataka kweli tena.
Acha masiara. Ili upone kwa maombi baada ya kutumia vipodozi mbalimbali, lakini hukuona faida yake.
Nilichoka. Yes. Ehe. Ndiyo, nimeangalia kwenye mitandao sijui hizi serum na nini, lakini naona no, siwezi kuwa na vipodozi vingi kwa ajili ya kunitibu tu ngozi yangu.
Ah. Mm.
Lazima kuna moja mafuta ambayo naamka siku naenda kwenye shughuli zangu, sio naanza kuwaza nianze kuanza kupaka hiki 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 hiki, no.
Mm.
Nipake tu mafuta mara moja niondoke zangu na niwe tu vizuri.
Mm.
Kwa hiyo nilivyokuja kukutana na yeye nikasema hapana, kuna kitu.
Mm.
Ngoja niende nikaangalie.
Safi sana.
Ndiyo, nikapata, nikaanza kutumia.
Mhm.
Sasa nimeanza kutumia na kama wiki 2 hivi.
Mm.
Nikawa vizuri tu, ila kuna mafuta yakaingilia kati. Nikachanganya yote. Napaka haya, napaka na haya.
Mhm.
Sawa. Sasa baada ya muda kukaa vizuri, sasa ya Grace yakawa yameisha.
Mhm.
Ile lotion.
Yaani wakati unatafuta sasa kutoka kwenye ule uraibu wa chunusi, hukuacha tu moja kwa moja kile kipodozi kingine ambacho ulikuwa unakitumia.
Ndio? Hapana.
Mm.
Yaani anachosema
Mm.
alichukua Grace lotion akawa anatumia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wakati anatumia, si unajua tena mambo ya upambe. Mtu mwingine anamwambia bwana, kitu hichi kingine kizuri,
Mm. Mm.
Ndio, ndio.
tumia hichi. Hivi vingine ameshaacha.
Mm.
Awe akachukua hicho kitu kingine. Kwa hiyo akawa ametumia vyote kwa pamoja.
Kwa pamoja, aha.
Lakini wakati anavitumia vyote kwa pamoja, kimoja kikaisha ambacho ni Grace.
Mm.
Kwa hiyo akasema bwana, hichi kwa vile kimeisha na mimi niko BA, niko fresh.
Akaendelea na kile kingine. Ngoja niendelee.
Ehe.
Inawezekana bwana hii labda hii ndio yenyewe ilikuwa yenyewe. Acha hii iliyoisha kwanza niiache pembeni.
Ndio. Ehe.
Mm.
Tokea hapo.
Nikaendelea na ile.
Mm.
Sasa naendelea na ile, nafifia.
Mm.
Siko tena katika ubora na vichunusi vinaanza tena. Mpaka kuna mtu jirani akaniambia, umeacha mafuta uliokuwa unatumia?
Mm.
Sasa mimi nikamwambia sawa, ndio ndio. Yaani sikutaka kumnani, lakini bado nawaza kwamba okay, sio haya yalionifanya nikawa vizuri.
Yeah.
Ni yale ya Grace ambayo ni honey lotion.
Ya Grace. Mhm. Mhm. Mm. Grace Organic Lotion ile garlic and honey, yeah.
Yes. Yes, ehe, garlic and honey.
Mm. Mm.
Basi nikasema lazima niende nikayatafute haya. Huyu kwanza apumzike. Nikarudi tena kutafuta.
Mm.
Nimeenda kuyatafuta, nikaanza kupaka. Hapa ninapokuambia nina wiki moja.
Mm.
Nina wiki moja nayatumia.
Mhm.
Narudi katika ubora.
Amen.
Ilikuwa asubuhi, kuna siku nimeamka tu nimekurupuka tu, nikatoka nje hata uso sijanawa.
Mm.
Kuna jirani mmoja akaniambia, kuna watu wengine mkiamka mnakuwa wazuri. Lakini mimi akilini ndio. Lakini mimi akilini nasema hapana, kuna kipodozi.
Mm. Kuna kitu. Mm.
Kuna natumia ile honey, garlic and honey.
Garlic and honey, eh.
Yes, ndio inanifanya niwe hivi. Kwa hiyo and honey.
Grace garlic and honey, maana kuna garlic and honey nyingi. Yeah.
Okay, Grace garlic and honey. Yes.
Mhm.
Kwa hiyo niko hivyo. Niko vizuri hapo unavyoniona ndani ya wiki, lakini kwa ajili ya hayo mafuta.
Mimi nakutamani. Uko vizuri.
Ndio.
Hebu niambie, kipodozi ambacho ulikuwa unakipaka mwanzo, hiyo krimu ambayo ulikuwa unasema umepewa, uliandikiwa na daktari, si ndio?
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Au ni wewe kama wewe ulikuwa daktari tu madukani akakwambia tumia hiki?
Hapana, hapana. Hapana.
Mhm.
Niliandikiwa na daktari kwamba nitumie.
Okay. Na ulikitumia kwa muda gani?
Nimetumia miezi mingi, miezi mingi sana, ndio.
Miezi mingi, ikawa inakutakatisha.
Ndio.
Mwisho wa siku ndio chunusi zikawa zinatoka au iliondoa zile chunusi kabisa au ilikuwa inaondoa madoa lakini chunusi zinaendelea kutoka au ni nini?
Chunusi zinakuwa?
Nani nataka kusikia hapo wakati ulikuwa unatumia kile, nione kuna tofauti gani kati ya kile na mpaka ukaja kwenye nani.
Okay. Okay. Nilikuwa nikitumia ile mwanzoni kwa sababu vipele vinakuwa vingi, rashes nyingi sana.
Mm. Mm. Yeah. Uh-huh.
Kwa hiyo zinakuwa zinafifia.
Mm.
Lakini kadri ninavyoendelea kutumia zinaanza kutoka sasa kubwa zake.
Yakaanza kutoka makubwa sasa, okay.
Zinatoka kubwa zake, unakuta moja hapa, wengine huku, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ikawa hivyo.
Mm. Mhm. Okay. Na baada ya kuacha hile ukaamua sasa kutumia Grace Garlic and Honey.
Yes, yes.
Kuna changamoto yoyote ambayo ulikutana nayo wakati unatumia hii lotion ya asili?
Mwanzoni, siku mbili za mwanzo, zile vipele sasa vinatoka vidogo vidogo, rashes ndogo ndogo, kwa sababu naacha yale.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo zile zinajitoa, afu ghafla baada ya siku 3-4 hivi zinafifia.
Mm. Mm. Ukujutia mwanzo wakati unapaka tu ukaona sasa badala ya kuwa vizuri vitu vinaanza tena kutoka?
Hapana, sikujutia.
Ukujutia?
Nilijua tu kuna kipindi nakufuatilia sana.
Mhm. Mm.
Kuna kipindi ulisema kwenye kipindi chako kwamba pale unapoacha ile ambayo ulikuwa unaitumia, viambata sumu, unakuja huku, reaction lazima itokee.
Mm. Yes. Mm. Uipate ya.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoiona ile hata sikushtuka. Na kumbuka hata kuna mtu akasema, sijazoea kuona uso wako ukiwa na rashes nyingi, ni nini?
Mm.
Nikasema nabadilisha mafuta, lakini nitakaa sawa.
Mm.
Nipe 2 wiki.
Mm.
Hivyo.
Okay.
Yes.
Nani yako, testimony yako tulivyoipokea ilituvutia sana.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Ilituvutia sana. Natamani sana, yani mtazamaji aisikie vile umeiweka.
Yes.
Yani uliweka katika namna amazing.
Yes, yes.
Hebu tuambie kuanzia pale ulipotupa message. Tuambie kile. Tuambie kile, tusikizane wote, tusikizane hapa.
Okay. Ndio. Sasa bwana, nilivyoanza kutumia haya mafuta, nimekuwa nikipata shuhuda mbalimbali kutoka kwa watu kwamba jinsi ngozi yangu ilivyo na muonekano wangu wa sasa.
Mm. Mm.
Okay.
Nimetoka kujifungua na mtoto mdogo, sawa.
Okay.
Mm.
Sasa kuna rafiki yangu mmoja ambaye aliniona baada ya kujifungua na ule ujauzito nilivyo, jinsi nilivyokuwa. Nilikuwa katika hali ambayo haitamaniki kusema ukweli.
Okay.
Mm.
Yes. Kiasi cha kwamba nilikuwa natafuta kazi, kuna sehemu nilipata kazi. Nilivyoenda kuonana na bosi kesho yake, nimefanya interview vizuri na nini. Kesho yake tunauliza vipi kazi? Ni huyo rafiki yangu ndo aliniunganisha. Tunauliza vipi kazi, akasema kazi hamna kwa ajili yake. Kwa sababu gani? Wakasema muonekano.
Muonekano.
Zoa Zoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoa Zoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoa Zoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi, na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoa Zoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoa Zoa is the way to go.
Kwa hiyo na yeye ana pimples. Sasa za kwake ni kubwa sana, yani zinatoa hadi usaha.
Oh.
Yes.
Mm.
Na ameenda yuko kwenye medication, anachoma sindano.
Oh.
Ah.
Ehe, anachoma sindano kwa ajili ya hizo pimples. Na
Mm.
Mm.
zinatokea usoni tu maeneo haya hapa.
Mm.
Kwa hiyo hiyo siku tuko pale pale, akampigia simu mtumishi wake.
Mm.
Bwana, mimi huku natakiwa kwenda set, ni mwigizaji. Natakiwa kwenda on set.
Mm.
Kwa hiyo nafanyaje na hivi pimples ndo zimetoka na wakati niko kwenye medication nachoma sindano, inawezekanaje?
Mm. Mm.
Yani ni kama vile zimetumwa.
Mm.
Sijui umenielewa? Ni kama vile zimetumwa. Maana sasa ni too much sasa.
Eh.
Kwa hiyo naomba niombee ziweze kuondoka.
Mm.
Eh?
Ah, maombi tena.
Maombi.
Eh.
Na walifanya maombi.
Okay.
Acha bwana.
Yes, walifanya.
Nakemea pimples.
Aha.
Hello.
Ziondoke na hazitarudi tena. Sijui umenielewa?
Uh-huh.
Lakini baada ya hapo mimi nilivyomsikia ninyamaza kimya. Alivyokuja kwangu sasa nikaambia, bwana, mimi kuna mafuta natumia.
Mm.
Sijui umenielewa, ya Grace, bidhaa za Zoa Zoa,
Mm.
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 nilimwambia hivyo.
Mhm.
Nikasema kwa nini na wewe usijaribu?
Mm.
Akaniambia naitaka sasa hivi. Kwa sababu tayari kashaniona nilivyo.
Yeah.
Sasa hiyo yani tunaongea, namwambia sasa mimi naipata Kariakoo, umenielewa?
Mm.
Bado ananiambia sasa tunafanyaje kuhusiana na hiyo bidhaa? Hiyo lotion naitaka.
Mm.
Akaniambia lotion. Nikaambia yeye ni lotion. Shingapi? Nikaambia 2500 ndogo yake.
Eh?
Mm.
2500? Akaniuliza, akanikazia 2500
Eh?
Mm.
Ndio ifanye hivyo.
lotion.
Mm.
Ndio sema lotion 2500 ndio iwe hivi.
Eh. Eh.
Nikasema akasema naitaka sana.
Mm.
Mm.
Naitaka hiyo lotion.
Safi sana.
Ndiyo.
Mhm.
Mhm. Mm.
Lakini kuachana na lotion mama.
Mm.
Mimi bwana, meno yangu hata hapa nikifungua unaniona nilivyo mrembo hivi.
Mm.
Mm.
Ila nikifungua mdomo mama utatamani ukimbie hapa.
Mhm.
Na mapengo kila sehemu.
Mhm.
Oh.
Meno yangu mimi, yani ni nakaa miaka miwili nang'oa meno. Nakaa miaka miwili nang'oa meno. Yanaoza na ni yote yameoza. Ikafika kipindi naambia Mungu tunaenda wapi sasa?
Mhm.
Bado mdogo, mapengo yanajaa kote. Sijui umenielewa.
Eh.
Kwa hiyo nikana hapana kuna kitu. Sasa ilibaki jino moja ambalo ndo linanisaidia sasa hivi kutafuna, kumeng'enya chakula kile kigumu huku mwishoni.
Mm. Haya magego haya.
Ndiyo.
Mm.
Sasa upande huu mmoja na ni moja tu ambao ndio hilo linanisaidia. Sasa nikasema linaniuma, limeshaoza, limemeguka upande mmoja.
Mm.
Nikasema nikilitoa na hili natafunaje chakula? Hapa tu huku kote ganzi na nini, yani ni shida tu.
Yeah.
Natafunaje chakula? Si enjoy chakula. Basi nimeenda, kuna siku nikasema inabidi niling'oe, maana sasa maumivu yalikuwa too much, nashindwa nikila hata zile dawa za maumivu
Mm.
Kazi fanye
hazifanyi kazi. Kwa
Kwa hiyo ulikuwa
kazi.
hiyo
unakunywa mara kwa mara dawa za maumivu.
nabadilisha dawa zote mpaka nikaenda kipindi sasa pharmacy natafuta sasa, jamani mnipe dawa nzuri.
Mm.
Wananiambia nenda kajaribu hii sijui ile dawa ya maumivu kwa ajili ya jino, specific kwa ajili ya jino.
Mm. Mm. Mm.
Naenda kujaribu bado linauma. Nikasema itabidi tu nilitoe. Nakumbuka nilienda hospitali hiyo siku nilikupuka tu nikasema no, lazima nilitoe. Nimeenda hospitali kukawa hakuna huduma, ikabidi nirudi nyumbani.
Mm.
Kesho yake nikasema lazima leo niende nikaling'oe. Ila usiku nimekaa nikaanza kuwaza. Nikasema kuna ile dawa naisikia na nishaenda kuitafuta, nilituma watu wanitafutie lakini hawakuipata.
Mm.
Leo hii mimi naenda kuitafuta. Ngoja niijaribu hiyo, ndio itakuwa option ya mwisho ili mimi niende nikang'oe jino.
Mhm.
Kwa hiyo nikafunga safari, nakumbuka nilienda dawa ya Zoa Zoa.
Ukisema dawa ni dawa gani?
Zoa
Ah, ya meno.
Zoa Zoa ya meno.
zoa ya meno. Ya
Ah,
Yes, ya
okay.
okay.
wakubwa.
Mm.
Dawa ya Zoa Zoa ya meno ya wakubwa.
Ya wakubwa sawa.
Okay.
Ndiyo.
Mhm.
Kwa hiyo nilienda Kariakoo, nilifunga safari nikaenda Kariakoo, nimeshika shilingi 10,000 maana nilikwenda kung'oa jino kwenye hospitali ya serikali ni shilingi 10,000.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilishika 10,000 yangu nikasema hii ya jino naenda kutafutia dawa.
Mm.
Sijui ni shilingi ngapi.
Mm.
Nikaenda Kariakoo. Nilitembea Kariakoo, nikaitafuta, nikaipata. Kwanza nilitembea Kariakoo nzima.
Mm.
Nauliza kila duka, kila duka, kila duka.
Mm.
Baada ya mwisho nikaa nimekata tamaa, nimekaa kwenye duka moja hivi. Nikauliza hivi bidhaa za Grace mimi nazipata wapi?
Wakaniambia nenda kwa dada mmoja hivi yuko pale.
Mm.
Nilivyoenda na yeye, bahati nzuri na yeye anatoka kwenye gari.
Mm.
Nilivyomkuta pale nikamwambia bwana, mimi nataka dawa. Akasema ingia dukani kwangu hapo.
Mm.
Nilivyoingia dukani nikamwambia nataka dawa ya zoa zoa ya meno.
Mm.
Naitaka sasa hivi, shilingi ngapi? Wakaniambia 2500. Ndani yangu sasa mimi mwenyewe nilishtuka.
Mhm.
2500, kwa hiyo kuna chenchi inabaki kwenye 10,000. Nikaambia na za watoto mnazo?
Mhm.
Nileteni na za watoto.
Eh.
Nileteni na ya watoto shilingi ngapi? 2000. Basi na mafuta, nipe na mafuta.
Mm.
Yaani sasa ikabidi ile 10,000 sasa inunue kila bidhaa pale.
Mm.
Lakini ni za nini? Za zoa zoa za Grace.
Like Mm.
Mm.
Basi nikanunua ile dawa, natoka namwambia yule dada, hivi itanisaidia kweli? Meno yangu yamepasuka na yananiuma, yameoza.
Yeah. Mm.
Akasema wewe usihofu, nenda katumie. Mama, nimetumia siku ya kwanza, siku ya pili.
Mm.
Siku ya kwanza nilivyotumia, nilitumia na kidonge cha maumivu in case.
Mm.
Lakini siku ya pili nilisahau, siku ya tatu mpaka naambia jamani, hivi mimi mnajua sinywi dawa sasa hivi. Sinywi dawa ya maumivu kabisa.
Maumivu yamekata.
Yamekata, sisikii chochote. Sisikii chochote. Yaani jino lilokuwa linaniuma na yani nashindwa nakosa amani.
Mm.
Leo hii haliumi.
Haliumi tena.
Na niko kupiga mswaki. Tena mimi nilikuwa nafanya na minya kabisa, si ya kwangu peke yangu.
Mm.
Mm.
Na minya mdomoni naipeleka kule kwanza. Nafanya shughuli zangu, nimebumba mate. Nikitoka hapo ndo naenda kupiga mswaki, naongeza nyingine tena nafanya hivi.
Nimebumba macho.
Mpaka nilivyokuwa nikiweka hivi,
Maskini.
Mm.
namkumbuka kwenye tangazo kuna yule baba alikuwa anasema anataka kwenda kula kule kwenye.
Mm.
Yaani nilikuwa najiona nikasema okay, ndo maana. Na alafu ina ladha nzuri,
Mm. Mm.
Yeah.
haisumbui mdomoni. Unajua kuna vingine vinasumbua lakini ile haisumbui mdomoni.
Mm.
Mm.
Yaani ni nzuri kusema ukweli.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo nimetumia, niko vizuri. Ila kingine, kinywa changu kiko fresh.
Hakina tena harufu.
Kinanipa mimi confidence.
Mhm.
Yeah.
Yaani napiga mswaki, unajua unapiga mswaki, unakuwa na confidence kwamba natoka nje.
Mm. Mm.
Nimepiga mswaki, unajiamini.
Mm.
Kwa hiyo iko hivyo. Na watoto wangu pia wanatumia, na watoto wawili.
Mm.
Mmoja naye meno yake yalikuwa yanatoboka na yeye. Naye anatumia ya watoto. Yuko fresh.
Mm.
Mm.
Lakini pia alikuwa na mtindo wa kuniambia ile asubuhi unabusu busu, mama baya baya, unanuka. Umeona?
Yeah.
Unanuka baya baya. Lakini sasa hivi
Eh.
Ah.
sijaisikia tena.
Eh.
Yeah.
Sijaisikia tena. Alafu naamka kinywa changu iko fresh sana.
Mm.
Sawa.
Mm.
Lakini
Nakuelewa. Mm.
pia hata wao wenyewe. Mtoto wangu mkubwa alikuwa na mtindo wa kusema mama mate mabaya asubuhi.
Mm. Mate yake.
Mate yake mabaya ile
Mm.
Mm.
akiamka asubuhi, mate mabaya.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi sijasikia chochote kile kutoka kwake. Kwa hiyo inatenda miujiza ya hali ya juu.
Mm.
Ni ya hali ya juu. Na losheni ndo inakufanya unakuwa na nuru.
Mm.
Una haja hata ya kufanya maombi, Bwana, Bwana nipe nivalishe nini?
Mm.
Eh.
Kibali sijui. Yaani unakuwa tayari una kibali moja kwa moja, unapata nuru.
Una kibali moja kwa moja kupitia Grace Product.
Exactly, unakuwa na nuru ya ajabu.
Yaani ukitokea tu ume.
Mm.
Una shine, una shine, you're glowing.
Mm.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Glory. Jina lako zuri kwanza Glory.
Sana.
Asante sana.
Hongera sana. Nimelipenda tu jina.
Asante sana.
Naongea tu kizushi.
Ndio.
Naongea tu kizushi kama Glory.
Ndio.
Kwa hiyo unataka kuniambia hivi. Kizushi tu lakini.
Ndio.
Sio simaanishi. Ila kizushi tu. Unataka kuniambia zamani ulikuwa ukitoka wakati kabla hujatumia Grace ulikuwa ukitoka na sasa hivi baada ya kutumia Grace unavyotoka.
Ndio.
Response ikoje? Yani sio kwa maana unatafuta chochote, lakini
Ndio.
Mm.
unajua tena eh?
Na ndio, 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 ndio.
Hivyo yani wanasema kizuri ni kizuri tu.
Mm.
Ndio.
Ikoje yani? Yani watu wanaitazamaje, yani wanaizungumziaje? Yani wewe una hivyo umeshanielewa like.
Ndio.
Mm.
Okay.
Cha kwanza mtoto wa kike usipo hata angaliwa unajiuliza maswali.
Eh.
Si unajiuliza maswali kuna nini?
Eh?
Mm.
Kusema ukweli nilikuwa napata wakati mgumu.
Mm.
Huo ni ukweli.
Wakati huo kabla.
Kabla ya kutumia hizi bidhaa nilikuwa napata wakati
Mm.
Maana reception ilikuwa na shida na kinywa kina shida.
mgumu sana. Ndio, vyote.
Mm.
Na ukiangalia na meno nayo ukitabasamu unawaza na tabasamu saa ngapi yani.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Nilikuwa na hali mbaya, hamna rangi, rangi ya kueleweka, hamna nuru.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kusema kweli response ilikuwa mbaya.
Okay.
Mm.
Ilikuwa mbaya mpaka unajiuliza kwani nafanana nao? Hata hakuna mtu wa kusema jamani habari ya asubuhi.
Mm.
Hakuna. Lakini kwa sasa hivi baba, malaika ameshuka kutoka mbinguni.
Eh? Eh? Hebu nipe mfano tu.
Live wa leo, yani kwa mfano leo si ndio live umetoka Kimara mpaka Stakishari.
Mm. Ndiyo.
Nipe hiyo moment ya kutoka kule mpaka hapa. Yani maana kama mimi ninavyokuona tu mke wangu ni huyo hapa.
Mpaka hapa. Mm. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Si umemwona?
Mm.
Very beautiful wife.
Yes.
Thank you, love.
Miaka imeenda lakini unamuona waka fire.
Anawakawaka, yes.
Lakini wewe ni binti yake,
Mm.
Yeah.
umetokea kabisa na yeye anaweza akasema kabisa mama, si unakubali kabisa ametoka kabisa.
Mm.
Sana.
Sasa tupe hiyo experience hapo leo ilikuwa.
Yuko vizuri.
Okay. Kutoka nyumbani kabisa ile natokeza tu kwanza kutoka chumbani kwenda sebleni kwamba jamani kwa elini. Very nice.
Nani huyo?
Nyumbani sasa?
Aha.
Ehe, nyumbani na wazazi ndio.
Unakaa na wazazi? Okay.
Akaniambia wow, very nice. Sijui umenielewa? Yes. Kwa hiyo na kutoka mpaka kufika hapa, kusema ukweli kila mtu anatamani kupiga story na wewe. Umekaa, yani hata konda namuona anajaribu kupiga, lakini mimi sasa niko focus kwamba naenda sehemu fulani, lakini hata konda mwenyewe unamuona yani anajaribu. Gari la kwanza hadi konda mwingine akaniambia una chenchi ya 5,000. Yani unamuona kabisa anatafutiza story, lakini huna muda naye, lakini una chenchi ya 5,000. Kwa hiyo kila mtu yani, na kila mtu anakuangalia. Yes, kila mtu anakuangalia.
Vile umetoka.
Kuna muda hadi unajiuliza kuna nini? Kwa sababu macho yanakuwa too much sasa. Mtu anakuangalia too much hadi unajishtukiza kwamba kuna nini, kumbe ngozi inavutia.
Mpaka wewe mwenyewe unaona aibu ya.
Yes. Na pia yani unapata hadi confidence ya kutembea.
Oh, wow.
Mm.
Kazi ikakosekana kwa sababu ya pimples, muonekano haupo sawa.
Ndio. Mm, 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 mm.
Ukakutana na rafiki yako, alizungumzia nini kuhusu ulivyotokea sasa baada ya Grace na ile kazi ambayo ilikosekana kwa sababu ya muonekano usio,
Ndio. Mhm. Mm.
Muonekano.
Muonekano, yes.
hakukuwa na chochote hapo tena?
No, actually alipigiwa simu, kuna mtu anahitajika kule. Akaniambia hauna experience ya hicho kitu ambacho mtu anahitajika kufanya kazi kule.
Nahitaji.
Lakini kwa sasa hivi ukienda watakukubali jinsi ulivyo.
Aha, amekupa hiyo comment.
Yes, jinsi ulivyo, na unajua tena Uswahili, twende tukawaonyeshe.
Okay.
Si walitukataa, twende tukawaonyeshe.
Kwa hiyo vipi hiyo moment imefanyika au bado?
Bado haijafanyika kwa sababu ni,
Bado haijafanyika.
Ila una mpango wa kufanya.
yes, ni juzi kati tu hapa. Ndio.
Okay.
Ndio.
Wow. Wow.
Mm.
Amazing.
Ni shuhuda nzuri. Shuhuda inajenga, shuhuda inaponya, shuhuda inafungua.
Amazing.
Kwa hiyo Glory, ni wengi ambao kina mama wengi na mabinti pia wengi wanapitia kwenye changamoto hiyo.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Na ukikutana na watu kweli wanatia huruma, sema ni ile hawana uvumilivu kama uliokuwa nao wewe.
Mm. Yes, ni kweli. Ndio.
Baada ya kutumia, unasema ndani ya siku mbili uliona vitu vinatoka kabisa.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu ulishasikia kutoka kwa Dr. Elizabeth kwamba unapoachana na kipodozi fulani, unapoingia kutumia kipodozi cha asili, kuna reaction utaiona.
Ndio, ndio. Mm.
Lakini naamini usingekuwa umenisikia, inawezekana na ungekuwa mmoja wapo wa kuacha.
Kabisa.
Sasa kuna huyu ambaye hajanisikia, lakini anasikia kutoka kwako.
Ndio. Ndio.
Unamshauri nini?
Ninachomshauri ni kwamba kama aliamua kuchukua hatua kukifuata kile kipodozi na kukitumia, basi akipe muda. Asikate tamaa tu baada ya siku mbili tatu na kuona ile reaction imetokea akakata tamaa.
Yeah.
Akipe muda. Yes.
Okay. Na kwa sababu wewe sasa hivi unajipenda na unajikubali kabisa na unaifurahia ngozi yako, naamini katika pitapita yako wapo unakutana nao wakina mama, mabinti, unapata confidence ya kuwazungumzia wewe ulikuwa huko na kuna namna ambayo imeweza kukutoa mpaka ukawa mrembo hivyo.
Ndio. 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 Mm. Ndio, ndio, ndio. Mm. Mm. Ndio, napata hiyo confidence.
Umeshafanya kwa wangapi? Wa kutosha kabisa.
Wa kutosha kabisa. Na bado naendelea.
Na unaona unavyowaeleza wanalipokeaje?
Tutajaribu ona.
Wanakuelewa au?
Yes.
Maana tunadharau sisi, na hasa ukimwambia kitu cha 2500 anaona hamna hii kitu haiwezekana, maana watu wamezoea kununua vitu kuanzia 5000, 10,000.
Mm. Mm.
Tunaona siku hizi kwenye mitandao mpaka 100,000 na watu ndio wanakimbilia.
Mm. Mm. Kusema ukweli wanalipokea vizuri. Wanalipokea vizuri nahisi kwa sababu ya muonekano wangu. Wanalipokea vizuri, sijapata ile changamoto ya kwamba Itafaa kweli?
Mm.
Hapana.
Mm.
Nadhani kwa sababu ya muonekano wangu pia.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo unafikiri kwamba hichi kipindi cha Grace na Asili Yangu kimekuwa kipindi bora zaidi kuwasaidia watu ambao wamepitia kwenye changamoto hizo, au unaweza kuwa labda una ushauri mwingine wa kuweza kunishauri mama, ili tuweze kuwabadilisha watu, ufanye hivi, ufanye vile, kwa sababu wewe naona hapo sasa hivi unajivunia. Hata mimi nikiangalia ngozi yako naona kabisa tumekutana, umenikuta kabisa, japo mimi nimekula chumvi nyingi hatari.
Kinawasaidia sana.
Mm.
Kinawasaidia sana.
Mm.
Yani sana kwa sababu mimi mwenyewe kimenisaidia.
Mm.
Yes, japokuwa hata mimi mwenyewe nipo katika kujifungia pembeni, nawaza jinsi gani nitakuwa ambassador wa hii bidhaa.
Mm. Mm.
Mimi kama mimi.
Mm.
Yes.
Lakini nikwambie kitu, unajua sisi kama sisi, wewe umesema bado uko nyumbani, sawa?
Ndiyo.
Wako wakina mama wengine ambao tayari wameshaingia kwenye mahusiano ya ndoa, sawa, na yuko kule, rangi ile na ule muonekano, anahisi kwamba nikiacha ili nirudi niwe wa kawaida, inawezekana mume wangu anaweza akanikimbia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Huyu mama wa namna hii unamshauri nini?
Nachomshauri ni kwamba
Au unamwambia nini baba mume wake? Kwa sababu naamini wapo wengi wanatamani kutoka, lakini anaogopa kuharibu muonekano wake, labda mzee anaweza asimuone kama yuko sawa.
Ndiyo.
Mimi nataka umshauri baba, kwa sababu wewe umepita huko, si ndio?
Okay. Ndiyo. Ndiyo.
Yeah.
Okay. Baba uliyeko huko.
Mm.
Mimi nahisi ushirikiano na kuelewana ndo unajenga mahusiano mazuri, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo namshauri huyo baba kwamba atulie na mke wake na amsaidie katika kutumia kile kipodozi, kwamba amuongoze na amvumilie, ampe muda, na pia awe yani washirikiane kwamba tumeamua kwenda huku, umeamua kwamba mke wangu sasa wewe ubadilike uwe hivi, basi twende wote.
Mm. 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 Mm.
Na afunge moyo, maana wana moyo mepesi, maana anaweza akasema je, kisipofanya kazi akawa ovyo. Kwa hiyo yani ni asilimia zote kwamba atakuwa vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akae naye, washirikiane, yani amuongoze waendelee, yani atumie hata kama akiona reaction baada ya siku 2 3, waendelee tu, hakuna yani sio kibaya, ni kizuri asilimia zote.
Mm. Mm.
Na hata kama hutaweza kuona mabadiliko ndani ya muda ambao unategemea wewe, bado matokeo yatatokea tu mazuri ambayo utayapenda na utayafurahia, na atakuwa mzuri hata mwenyewe mwanamume utakuwa na confidence ya kutembea naye kama unavyoniona mimi hapa.
Amen. Mm. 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 Amina.
Yes.
Lakini uzuri tunaye baba hapa, naye anaweza akasema, kwa sababu kuna wababa ambao wanasikia, na mimi ni mmojawapo ambaye nilipitia kwenye hizo changamoto, alinisaidia.
Ndio.
Eti baba, unazungumziaje hilo kwa wababa wenzio? Au mnatupenda tukiwa weupe?
No, mimi nimezungumza sana kwa muda mrefu kuhusu hicho, na hata wewe nimekuzungumzisha.
Mm. Mm.
Na hata huyu baba alichozungumza nani hapa Glory kimekaa sawa kabisa.
Dada Glory. Yeah.
Yaani kimekaa sawa, yaani kimekaa penyewe kabisa kwamba washirikiane na wake zao kwa kuwapitisha katika madhira waliona, maana yale madhira, katika madhira walioyapitia, basi wapite naye waende na wawe na misimamo.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kikubwa zaidi mimi ninachosema, baba awe na msimamo kwamba huu ndio msimamo, hii iko hivi, iko hivi.
Mm.
Zaidi ya hapo, ningetamani sana mabinti leo wasikie na watoke na taarifa hii kutoka kwa Glory kwamba lotion ya Zoa Zoa ni habari ya mjini.
Yeah. Mm.
Unajua zipo lotions. Unajua hapa mjini ziko lotions.
Ah, zipo kabisa
Nyingi sana.
Ziko lotions bwana.
nyingi. Yeah. Mm.
Ila nakuhakikishia na Glory utakuwa ni shahidi.
Yes.
Labda wewe utumie kinywa chako. Unaizungumziaje lotion ya Zoa Zoa kwa binti huyu ambaye ni mrembo na ameshazoea malotion yale yale wanayoletewaga 20,000, 30,000, 40,000, lakini kumbe kuna lotion ya shilingi 2,000, 3,000 na inafanya amazing kuliko hizo. Hapo tu binti huyo leo aondoke na hicho.
Okay, cha kwanza kabisa hii lotion.
Ukiiweka katika kiganja chako ni laini,
Mm.
Mm.
haiboi kwenye mikono. Kuna lotion zingine ukiweka, yani kuna namna hata unavyopaka hujisikii kwamba unapaka mafuta. Kwa hiyo ni laini, nzuri, alafu ni kama inaingia kwenye ngozi, haikai juu juu,
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
inaingia ndani ya ngozi.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa unapaka unasikia vizuri, yani ngozi yako, yani sijui
Mm.
Ina glow.
nisemeje, yes,
Mm.
Mm.
inaingia kwenye ngozi, kwa hiyo una feel mwenyewe ndani kwamba napaka
Yeah.
Kuna kitu
mafuta, yani naingiza kitu ndani ya ngozi
Mm.
ya ngozi.
yangu na itaimarika.
Mm.
Kwa sababu mimi hata ninavyojipaka, yani mimi hata nimekaa hivi usiku labda nishaoga baada ya na masaa mawili nyuma, sasa hivi nataka kwenda kulala, naenda kuosha uso naipaka, nalala.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo hata ninavyopaka usoni ile lotion, yani na feel kwamba napaka kitu kwenye ngozi yangu na ile ngozi ita glow.
Mm.
Mm.
Lakini ni lotion nzuri sana, harufu yake pia ni nzuri, ni nzuri sana.
Mm. Mm.
Ukitoka hapo yani wewe unanukia vizuri, hata ukiongeza perfume yako yani hakuna kinachokuboa. Lakini harufu yake pia sio kali, ni nzuri, ni rafiki kwa wengine ambao wana mafua na nini, allergies, wala ni ina harufu nzuri sana.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini pia ukiwa unapaka pia unaweza tu ukaona hapo hapo ngozi yako yani namna inavyokuwa.
Inaanza kutokea.
Mm.
Yes, yani namna inavyokuwa. Yani ni lotion fulani hivi.
Yaani kuna namna ambayo huwezi kuielezea,
Exactly.
Mm.
lakini unatamani wewe mwenyewe muda wote kujiangalia ngozi, yaani unajitamani.
Mm.
Yes, mi najiangalia muda wote.
Yeah. Yeah.
Mm. Mm.
Si
Muda wote naenda
Mm.
unaona?
kujiangalia improvement ziko wapi.
Yeah.
Mm.
Yani usoni kote. Nilikuwa mama sitamaniki huku. Huku kote.
Mm.
Mikono ilikuwa naona hata aibu.
Wewe.
Yes.
Yaani tuko sawa kabisa.
Soma.
Yeah. Mhm.
Na alafu yes.
Mm.
Yani ni nzuri sana, ni nzuri
Mhm.
Amazing.
sana.
Amazing.
Mm.
Na usoni ndo changamoto ilikuwa kubwa sana huku.
Mm.
Usoni. Usoni kwa kunatisha sana.
Mhm.
Kwa kunatisha.
Mm. Mm.
Yes. Yani nilikuwa sifanani na jina langu Glory.
Glory.
Kwa hiyo nilikuwa sipo Glory kabisa.
Ulikuwa uko glorified.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo imenirudisha katika hali ya
Your glory.
Ya glory.
glory, utukufu.
Yeah.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo ni lotion nzuri sana sana, asilimia zote.
Kwa hiyo washauri wa kina mama na mabinti wasihangaike na malosheni ya bei ghali, bali watumie losheni ya Grace aida ya Garlic and Honey, lakini pia kuna Zoa Zoa na ngozi zao zitakuwa salama wakati
Waitumie. Ndio. Yes. Ndio, ndio.
Yeah, mimi
wote.
Kabisa.
Yeah.
niseme tu tusiishie hapo kwenye wamama na mabinti.
Yeah. Mm.
Mimi Zoa Zoa lotion ndio lotion ninayotumia miaka yangu yote niliyoenda, lakini unaiona ngozi
Mm.
Ndio.
imenyoka, imetulia kabisa. Kwa hiyo pia ni washauri vijana na wababa, jamani, Zoa Zoa lotion is the way to go.
Yeah.
Hivyo tu.
Yeah, bila kusahau unaogea kwa kutumia sabuni.
Mm. Ya Zoa Zoa.
Yes.
Naona sabuni ya Zoa Zoa hujaifagilia kabisa.
Hapana, ndo alikuwa mdau wa kwanza. Ndo alikuwa wa kwanza kabisa.
Ah, huyo ndio alikuwa kwa.
Mm.
Okay.
Amekuja ndugu yetu nyumbani, anaitwa Grace.
Mm. Anaitwa Grace.
Grace.
Mm.
Kaja na kile kisabuni, anakaa Iringa, lakini amekuja Dar es Salaam.
Ehe. Kaja nayo kutoka Iringa.
Kaja Dar es Salaam kaenda kuishop Kariakoo.
Okay.
Ehe, kwa hiyo kaja nayo nyumbani, kaitumia afu kaiweka juu hivi
Zoa Zoa. Ehe.
Mm.
kwenye soap dish. Sasa mimi baadaye naenda kuoga.
Unakuta.
Hii sabuni gani? Ngoja nijaribu.
Eh.
Nimepaka mara kwanza, siku ya kwanza, siku ya pili naona kuna mabadiliko.
Kitu fulani hivi.
Nikamuuliza, yes, nikamuuliza
Mm.
Mm.
hii ni sabuni gani?
Wewe.
Mm.
Mm.
Akaniambia ni Grace ya Zoa Zoa. Nikamwambia mimi nilikuwa nasikia sikia tu Zoa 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 Zoa,
Mm.
Mm, mm.
sielewi. Ngoja na mimi niitumie, ni nzuri sana.
Mm.
Mimi sasa hivi mimi nanunua dozen ya sabuni kwa sababu nina watoto pale.
Mm.
Kwa hiyo tunatumia ile dozen ya sabuni zinakaa hapo.
Okay.
Mm.
Tunatumia. Yaani kote ni yani vyote, yani sabuni, dawa ya mswaki, lotion, zote natumia.
Lotion. Wow.
Mm.
Ndio.
Glory, nikushukuru sana kwa kutoa muda wako na kuja kuzungumza na watazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ninaamini wameelimika, wamechukua elimu hii kutoka kwako, na wale ambao walikuwa wanadharau dharau lotion ya Zoa Zoa ya bei rahisi ya chini, mmemuona hapa dada Glory. Wala sio sisi tumezungumza, bali ni Glory mwenyewe amezungumza, na licha kuzungumza tu, hata muonekano wake unakuonyesha kabisa kwamba lotion ya Zoa Zoa, lotion ya Grace Garlic and Honey inafaa kwa matumizi ya afya za ngozi zetu, na utakuwa salama na muonekano wako utakuwa mzuri. Yeye amesema hapa kwamba alikosa kazi kwa sababu ya muonekano. Sasa Chukua hatua, nenda kajipatie lotion hizi, zipo katika maduka yote ya vipodozi. Sabuni zipo kwenye maduka yote ya vipodozi, dawa za meno zipo kwenye maduka yote ya vipodozi, na duka lolote tu wewe nenda tukauliza na utajipatia hizi bidhaa, na zinapatikana kwa bei nzuri sana. Asante sana kwa kuwa nasi. Ulikuwa nami Dr. Elizabeth Kilili. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na Glory, lakini pia nilikuwa na mzee wa Neema ambaye tumezungumza kwa kirefu zaidi na tumesikia shuhuda ya kutosha kabisa kutoka kwa Glory, na wengi mtachukua hatua. Asante sana, tukutane tena siku nyingine, saa na wakati kama huu. Bye bye.